Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewataka wazazi na walezi kushirikiana na shule wanazosoma watoto wao ili kutatua changamoto ndogondogo zinazokabili shule hizo ili kuboresha mazingira ya usomaji kwa watoto hao. Profesa Ndalichako amesema hayo akiwa wilayani Kasulu mkoani Kigoma wakati akipokea madawati 140 katika shule ya msingi Kidyama ambayo imetengenezwa na wazazi pamoja na walezi wenye watoto katika shule hiyo kwa hiari yao.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai, lakini pia ambaye amewapa moyo wa kupenda maendeleo. Nawapongeza sana. Nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mnauonyesha. Madawati 140 haijawahi kutokea. Na mimi niwaambie ndugu zangu, kwa mtindo huu ambao umeuonyesha, mmeweza wazazi mkakaa katika vikao vyenu, mkakubaliana na mkatekeleza, mkaweza kuchangia madawati haya 140. Mnanipa changamoto kubwa sana kwamba kama wako tayari sasa, je, niwaambie tuanze na lipi? Na mnakumbuka hata hayo madarasa ambayo mmejenga, tumewaahidi kwamba mkijenga serikali itamalizia. Niwape tu taarifa kwamba hata na fedha za kukamilisha yale maboma. Kwa hiyo fedha zimeshaingia, jumla za sekondari milioni 210 za kukamilisha maboma, na kwa shule za msingi zimeingia milioni 137. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati mwingine watu wanakuwa wanawadanganya kwamba acheni kila kitu serikali itafanya. Hao wanaoambia unakuta wanapiga harambee kwenye shule zao, kwenye sehemu wanazoishi, harambee moja inazaa hata milioni 120. Wanatengeneza vitu vizuri, watoto wao wananufaika, kwa sababu bado uhitaji ni mkubwa sana kama nyinyi wenyewe ambavyo mmeona. Kwa hiyo hizi changamoto haziwezi zikaisha kwa siku moja, lakini watoto wenu wapo leo kama hao ambao tumeanzishia shule ya sekondari Kidyama hapa karibu, walikuwa wanatembea kwenda kule Kigodi ya mbali. Uongo kweli? Mbali sana. Sasa nyie hamjafurahi watoto wenu kusoma hapo? Na niwaahidi hiyo shule hiyo mtaipenda wenyewe. Hakika mnanipenda kwa dhati, kwa sababu mnaniunga mkono katika hizi jitihada za kuhakikisha tunaleta maendeleo, tunakwenda bega kwa bega. Naamini wakati wa kiangazi tutaweka benki ya matofali, na mimi nitachangia yale madawati mazuri ya chuma 50 kuwaunga mkono.
Katika shule hii mmeonyesha ushirikiano wa namna nzuri ya kuwalea watoto wetu na namna ya kuhakikisha kwamba wakiwa shuleni wako kwenye mazingira mazuri. Kitu ambacho mmekifanya kwenye shule hii leo ni mfano wa kuigwa katika wilaya nzima. Kwa kweli mimi kipekee kwa wazazi kujitolea kuwatengenezea watoto wetu madawati ili wakikaa na kusoma wasome kwa raha, ni kitendo kikubwa sana, na mimi nawapongeza sana sana sana.
Tunazidi kumshukuru Mungu kwa neema hii aliyotupatia leo kuwa nawe pamoja kama mgeni rasmi wa hafla hii fupi ya uzinduzi wa madawati haya yaliyopatikana kwa jitihada za wazazi wetu. Tunasema asante sana. Kutokana na ongezeko la wanafunzi katika shule yetu kutoka 1612 kwa mwaka jana 2020 hadi kufikia wanafunzi 1831 kwa mwaka huu 2020, inaonyesha kuwa wanafunzi 219 ndio wameongezeka na kupelekea shule kuwa na uhaba mkubwa wa madawati. Kutokana na jitihada hizo za wazazi, zimepelekea wazazi kutengeneza na kuwasilisha hapa shuleni jumla ya madawati mapya 140 yenye thamani ya shilingi milioni 3,500,000.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Mika Ndaba, mchanganya picha akiwa Ali Dreams TZA.